MTZ TV, fahari ya macho yako.
Ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mtu mmoja alifahamika kwa jina maarufu la Chopa ameuawa kikatili kwa kuchomwa na moto na watu ambao hawakufahamika mara moja kwa shutuma za uwizi wa kuwakaba na kuwapora watu eneo la mto wa Msimbazi, kata ya Pugu Station, halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Baadhi ya mashuhuda tukio hilo amesema baada ya kufika katika eneo hilo amemkuta mtu huyo akiwaka moto pasipo kuwaona watu ambao wamemfanyia tukio hilo la kinyama, jambo ambalo limewalazimu watoe taarifa kwa vyombo vya usalama.
Na huyo kijana, hilo eneo ni hatarishi sana, watu wameshapigwa mapanga zaidi ya watu watano, lakini hamna msaada wowote. Sasa nadhani na hilo tukio, tumeamka asubuhi tumekuta huyo mtu kafia pale, hatujajua aliyemuua ni nani, lakini sisi tumekuta tu anaunguzwa na moto.
Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi tawi la Pugu Msimbazi. Nimefika katika eneo la tukio, nimekuta watu wamekusanyika. Kijana ambaye kwa jina maarufu anaitwa Chopa, ambaye baada ya kumpekua hapo kutokana na jinsi alivyokuwa ameungua, walimkuta na panga na hirizi. Kwa hiyo baada ya hapo askari wakafika wakafanya kazi zao inavyohitajika, baadaye wakawa wamemchukua na kumpeleka kunakohusika. Kwa hiyo inavyosadikiwa huyo kijana ni maarufu kwa mambo ya ukabaji. Kabla ya hapo, kwa siku za awali, katika eneo hilo hilo bonde hilo, kulikuwa kumetokea matukio ya watu kupigwa mapanga, kukabwa kabwa katika eneo hilo la bonde la mto Msimbazi.
Kwa upande wake, mjumbe wa shina namba 1 Pugu Msimbazi karibu na eneo ambalo limefanyika tukio, Rajab Ramadhani Chagie, amesema mtu huyo ni mzoefu katika ukabaji kwani amekuwa akiwasumbua mara kwa mara.
Unaona watu wanakimbilia kwenye tukio kwenda pale, tukaona kwamba mtu kapigwa moto. Unaona baada ya kupiga moto, kaamua mimi na mjumbe mwenzangu wa ng'ambo ya pili tukatoka tukaenda polisi kwenda kupiga ripoti. Na maana polisi kafanya kila njia, wakaleta defender kuja pale kuchukua mwili wa marehemu, na nimetoa maelezo vile vile. Unaona bwana, kutokana na jinsi nilivyoona, basi wakachukua mwili wa marehemu wakaupeleka wanakohusika. Huyo mtu katika maeneo yetu haya inasemekana kwamba ni mgeni, lakini katika ugeni wake yeye anakaa sehemu za Kirumba huko. Watu walivyokuwa wanazungumzia wanayemtambua, anakaa sehemu za Kirumba. Sasa matukio haya yametokea huku, nadhani yeye sasa akaja kufanya tukio huku ili eleweke labda watu wa huku. Kweli chanzo unasema kwamba huyo kijana ni mzoefu katika mambo ya kukabakaba kwa kutumia silaha, sasa anatumia sana panga, unaona bwana, anatumia nondo na nini. Hizo hasa ndio taarifa nilikuwa nimezisikia hapo kwenye tukio, mpaka watu walikuwa wanasema kwamba leo amekufa kamanda. La, kweli sasa mji kidogo utapoa. Walivyokuwa wanazungumza watu wanayemtambua kwa jina, huyo bwana anaitwa Ndugu Chopa. Tena hilo tena ndio lilikuwa hasa ndio kilio chetu. Serikali tunaambia kwamba wajitahidi sana kutuimarishia ulinzi katika maeneo yetu, kwa sababu sisi kama sisi wengine wananchi hatuna nyenzo zile za kuwakabili watu kama hao.
Jeshi la polisi limethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambapo kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala Salum Hamduni amesema wananchi waepuke kujichukulia sheria mkononi kwani ni kosa la kisheria.
Na matukio kama haya ya watu kujichukulia sheria mkononi hayafai. Ni matukio ya jinai kama zilivyo jinai nyingine. Hata kama mtu ameiba, amefanya kosa lolote la jinai, hakupaswa kuhukumiwa kwa kupata kipigo na kuchomwa moto. Kwa hiyo tabia ya wananchi kujichukulia sheria mkononi sio sawa sawa. Unaposema matukio mara kwa mara, wakati tukio ambalo limetokea ni hili, hayo mengine ya mara kwa mara mimi siyajui. Sio kwa watu wa Pugu tu, watu wote na wakazi wote wa mkoa huu wa kipolisi Ilala hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Wanachopaswa kufanya ni kuwakamata wale watu na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake na wahukumiwe kwa mujibu. Of course, tukio likishatokea, polisi kama ilivyo taasisi nyingine lazima wapate mahala pa kuanzia. Kwa hiyo mara nyingi wanachukuliwa ili kupata ushahidi wa nini hasa kimetokea kwenye eneo lile la tukio.
Hata hivyo, wakazi wa maeneo hayo wameiomba serikali kuimarisha ulinzi na usalama ili kuepukana na matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza katika maeneo yao. Mimi ni Musa Khalidi. Habari mbalimbali kuhusiana na MTZ TV pamoja na Musa TZ Blog, usikose kunisubscribe kupitia YouTube @Musa Khalid, lakini pia Twitter @MusaNKhalid, Instagram @MusaKhalid20, huku Facebook Musa Khalid mkwaju Musa by HP. Utakuwa ni mmoja kati ya wajanja ambao utakuwa ukinifanya mimi niweze kuhakikisha kwamba nakusogezea chochote kile ambacho kinakuwa kinafanyika ama chochote kile ambacho kinakuwa kimetokea hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ni MTZ TV, fahari ya macho yako. Lakini pia usisahau kwenda katika Google na kubofya www.musatz.blogspot.com kupata habari mbalimbali.